Napenda kukaribisha katika kipindi chetu cha Discover Your Purpose and Destiny, na leo ndugu kijana wa kike, wa kiume au mtu yoyote ambaye uko kwenye uchumba au unaenda kuingia kwenye uchumba, tunaendelea na mada yetu ambayo tulikuletea jinsi ya kuweza kujidhibiti, na leo tutaenda kuangalia jinsi ya kukulinda na mipaka ya kujidhibiti katika uchumba, au tunaweza tukasema mipaka katika uchumba. Kabla tujaendelea, naomba nikukaribishe uweze kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia nikuombe uweze kushare, kucomment na kulike katika vipindi hivi ili kuonyesha thamani ya hivi vipindi tunavyokuletea. Kwa leo tunaenda kuangalia juu ya jinsi ya kulinda mipaka kama kijana. Tunaenda kuangalia mambo kama sita ya kuzingatia, na haya yote ni mambo muhimu sana kwako wewe kama kijana kuhakikisha kwamba unakwenda na uchumba ambao uko salama ili uweze kuwa na ndoa ambayo wewe utaifurahia katika maisha yako. Jambo la kwanza ama mbinu ya kwanza ambayo tunaenda kuiangalia ni kwamba weka mipaka mapema kabla ya hisia kuwa kali. Unajua kwamba unapoingia kwenye uchumba au mnapoanza kufahamiana katika uchumba, manake kuna swala la upendo, lakini pia kuna swala la kihisia. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda, manake hisia zenu zinaendelea kuwa kali zaidi au zinaendelea kupamba moto. Kwa hiyo wewe kama una misingi yako ya kimaadili au mipaka ambayo mmejiwekea kama wachumba, maana yake ni kwamba hiyo mipaka inatakiwa uiweke mapema au muiweke mapema kabla hizo hisia zenu hazijawa kali, ili zikaja zikaathiri mambo mema ambayo wewe ungeweza kuwa mmeyapanga kama wachumba. Usisubiri zimekuwa kali ama zimepita mipaka yenu alafu ndo unajirudi unataka uweke mipaka. Haitaweza kukaa ikae sawa. Itakaa sawa kama utaanza kuweka mapema kabla mambo hayajaharibika. Kumbuka kuna ule msemo wa wahenga unasema kwamba love is blind, kwamba upendo wakati mwingine ni kama hupofusha macho. Kwa hiyo ukiacha hisia zikawa kali, maana yake ni kwamba utakuwa tayari umeshakuwa kipofu kabisa, huwezi kuona mbele. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna mpaka wowote ambao wewe ungetarajia kuulinda utakaoweza kuulinda. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili tunasema heshimu maamuzi ya kila mmoja. Heshimu maamuzi ya kila mmoja. Unajua kwamba kama kuna mipaka ambayo mmeshajiwekea tayari, maana yake ni kwamba inabidi hiyo mipaka kila mmoja aweze kuiheshimu. Kuna mwingine ambaye labda kutokana na maadili alivyofundwa, maadili yake ya kiroho au misingi mbalimbali, viko vitu ambavyo hataweza kutamani kuvifanya. Kwa hiyo wewe kama mchumba wake lazima uelewe hiyo situation, kwamba lazima ukubali kwamba kuna nyakati ambazo unahitaji kuheshimu maamuzi ya kila mmoja ili kuonyesha kwamba kuna upendo thabiti katika yale mnayoyaendea, ila heshima kwa kila mmoja ni kitu cha muhimu sana, na maamuzi anayoyafanya katika hayo ni kitu cha muhimu sana. Hata wakati mwingine likija jambo ambalo ni worst scenario au zito kabisa kwamba uchumba unavunjika au mnaachana, lakini pia ni muhimu kuheshimu maamuzi ya huyu ambaye atakuwa amefanya hivyo, kwa sababu bila shaka atakuwa na maamuzi yake na sababu zake nzuri, na wewe pia pengine liko jambo ambalo Mungu mwenyewe atakuwa anakuepusha ili usije ukaingia katika hilo. Hiyo ni mbinu ya pili. Mbinu ya tatu tunasema chagua mazingira salama ya kukutana. Kuna nyakati ambazo nyinyi kama wachumba mnakuwa na mazingira ambayo yanahatarisha usalama wa maisha yenu, hasa usalama wa uchumba wenu, mazingira ambayo sio rafiki. Ni muhimu nyinyi, kwa sababu mnanuia kufanya jambo kubwa la kihistoria katika maisha yenu, kutengeneza mazingira ambayo ni salama kwa kila mmoja, ili uweze kujiashua kwamba jambo lenu litaenda vizuri. Lakini ukiweka mazingira ambayo ni hatarishi mara zote, maana yake ni kwamba hayo yatapelekea mambo yenu kutokuwa vizuri. Kwa mfano, mawasiliano yenu kutoridhisha, kukutana maeneo ambayo sio salama nyakati zote, maeneo ya giza, maeneo ambayo hayana watu wengine. Haya mambo yanaweza yakahatarisha mipaka na misingi ambayo nyinyi mmejiwekea kama wachumba. Kwa hiyo hilo la kulinda ama kuzingatia mazingira sahihi ya kukutana ni jambo muhimu sana. Ndio maana waga napenda vijana wengine, anaenda kumtembelea mchumba wake, anaenda na mtu mwingine anamsindikiza, au anaenda nyumbani kwao, au wanamuita, wanakutana mahali ambapo ni public, kila watu wengi wanaona. Hiyo inakusaidia wewe kuweza kuwa salama na kuendelea kuweka vizuri ama kuheshimu mipaka ya uchumba wenu. Hiyo ni kanuni nyingine ya tatu. Kanuni ya nne tunasema kwamba muwe na watu wa kuwashauri na hata wakati mwingine kuwawajibisha. Unapokuwa na mtu mentor au mtu wa kukushauri ni kitu cha msingi sana, lakini lazima nakubaliana na wewe kwamba upate mtu ambaye ni sahihi, ambaye anakujua vizuri na ambaye anaweza akakusaidia kwa upendo mkubwa na bila kuwa na kinyongo chochote. Huyo mtu atakusaidia wewe kuweza kuiona future yako. Huyu mtu akikushauri jambo lazima usikilize, kwa sababu bila shaka anakufahamu na anataka pia wewe uweze kufikia hatima ambayo ni bora zaidi. Ndio maana katika hili huwa tunasema ukisikia mzazi anakukanya, mzazi anakuambia jambo, mzazi wako daima anakutakia mema katika maisha yako.
Kwa huyu mzazi wako hapendi kuona wewe unaweza kuharibikiwa mbele ya safari yako, ndio maana anakuwa mkali, anakukanya, lakini vile vile anakushauri ili wewe uweze kukaa kwenye njia ambayo ni salama. Sasa katika hili, kuwa na watu wa kuwashauri ni vizuri. Anaweza akawa mama yako, labda baba yako, sawa, baba mdogo, mjomba, rafiki yako wa karibu sana ambaye anakuheshimu na kukupenda, kiongozi wako wa kiroho. Kwa kweli awe ni mtu ambaye wewe mwenyewe unathubutu kusema huyu namheshimu, kwa hiyo hata hiki atakachoniambia siwezi kukivuka, ama hiki atakachoniambia kama natakiwa kukifanya lazima nikitekeleze kama alivyokuwa amenishauri. Hilo ni jambo lingine la muhimu sana. Na mambo ukiona yanaenda ndio sio, unaenda kwa mshauri wako, hata mkiwa na mchumba wako, kumfahamisha yale yanayoendelea na jinsi ambavyo unaona future ya uchumba wenu ilivyokaa. Hiyo ni mbinu nyingine ya nne. Mbinu ya tano tunasema kwamba jifunze kusema hapana bila aibu. Kuna wakati ambapo katika level ya uchumba kumwambia mchumba wako hapana, hili jambo halifai, haimaanishi kwamba humpendi, haimaanishi kwamba una chuki naye, haimaanishi kwamba una hasira naye, haimaanishi kwamba hupendi maendeleo yake. Hapana. Wewe kujifunza kusema hapana bila aibu, hasa kwenye mambo ambayo yanagusa misingi ya mipaka ya uchumba wenu, ni jambo la msingi. Liseme wazi asubuhi, liseme wazi mchana kweupe, liseme wazi hata usiku wakati wa giza. Jifunze kusema hapana pale ambapo unaona kwamba mambo yanakwenda isivyotakiwa au isivyokuwa imetegemewa. Wewe ni mchumba, mmeshajiwekea taratibu zenu katika uchumba. Ukiona utaratibu unavunjwa, kubali pale pale kusema hapana. Usiposema, maana yake ni kwamba huyu mtu akisha kuja kuingia kwenye ndoa, siku akifanya jambo kama ile, usithubutu kusema hapana, kwa sababu yalishafanyika ya hivyo hivyo ya muda mrefu na wewe uliyanyamazia. Kwa hiyo ndio maana tunasema wakati ule wa uchumba ni muhimu kujifunza kusema hapana yenye heshima wakati wowote, muda wowote, bila kumbugudhi mwenzako. Hilo ni jambo lingine ama mbinu nyingine ya tano muhimu sana. Kwa jambo la sita na la mwisho ambalo tunaenda kusema ni kwamba tanguliza malengo ya maisha kuliko hisia. Ndugu yangu, unapoiapproach swala zima la ndoa ni swala la maisha. Ndoa kimsingi kama ndoa za Kikristo ni jambo ambalo wanasema au tunasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Ndoa ni ya milele, ndoa ni ya maisha yenu, ndoa ni ya kufa na kuzikana. Ndio maana wakati mwingine makanisani tunasikia viapo kwamba unamkubali huyu awe mke wako au awe mume wako kwa shida na raha, kwa afya na maradhi. Maana yake ni kwamba pale ni maisha yenu yote. Kwa hiyo kimsingi pale huhitaji kuanza kuwa ni mtu mbabaifu au mtu wa kubabaisha vitu. Angalia kwanza malengo yako au malengo ya maisha yenu. Ukiona mipaka yenu inaenda au maisha yenu yanaenda kuvunja mipaka ya maisha mliojiwekea, usikubaliane na kitu cha aina hiyo, kwa sababu iko future ya maisha yenu ambayo mmeiangalia. Kesho na kesho kutwa Mungu atawasaidia, kuna watoto, Mungu atawasaidia, kuna ndugu, jamaa, marafiki wataanza kuwa karibu na nyinyi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kimaisha kwenye swala zima la ndoa. Kwa hiyo pale kwenye uchumba ndio muda sahihi wa kufocus zaidi kuangalia malengo ya maisha yenu ni nini, na yale malengo ya maisha yenu unaona kwamba yataenda kusimama baada ya nyinyi kuwa wanandoa. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia, na niseme kwamba ikiwa wewe utaweza kufuata hizi mbinu kikamilifu, zitakusaidia wewe kuweza kujidhibiti na kujiwekea mazingira ambayo ni salama kabisa kama kijana ambaye unajiandaa kuishi na familia yako ama na ndoa yako. Na turudia tena kusema kwamba kama ni mara yako ya kwanza, tunakuomba uweze kusubscribe, lakini pia uweze comment na kulike katika kipindi chetu ili kuonyesha thamani ya hiki kipindi tunachokuletea. Kijana wangu, tunasema kwamba kila kitu katika maisha kinaanza na wewe. In that case, it begins with you. Do your best and God shall do the rest. Asante na wakati mwema.